Rasmi siku hii ya leo. Ndugu washiriki, niwapongeze pia washiriki wote na kwa namna pekee nimeona hapa kutoka mikoa mingi karibu yote ya Tanzania. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, na mimi nichukue nafasi hii pia kuona umuhimu wenu wa kuandaa kongamano hili hapa, na kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu hapa wazalishaji wakulima wa alizeti kwamba hakika kwa umoja wetu huu ambapo imewezesha mikoa yote kushiriki, mmeacha shughuli zenu nyingi za uzalishaji mali ambazo kimsingi ndizo zinazowaletea kipato kila siku ili kushiriki kongamano hili. Nina uhakika utekelezaji wa jukumu hili pasipo uwepo wenu usingekuwa na maana. Na wapongeza sana sana sana. Aidha, nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana Jumuiya ya Ulaya kupitia Secretariat ya Jumuiya ya Ulaya kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini kwa maana ya SADC, lakini kupitia mradi wa TRF SADC EU kwa kufadhili kongamano hili. Mradi wa TRF una lengo la kusaidia kutatua baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye mnyororo wa thamani wa zao la alizeti. Aidha, katika mradi huu jukumu la ukuzaji wa zao la alizeti linatekelezwa na TanTrade kwa kushirikiana na wadau wengine kwa lengo la kusisimua matumizi ya mafuta ya alizeti katika soko la ndani kwa maana nchini, lakini pia kukuza mauzo ya mafuta ya alizeti katika soko la SADC. Sisi sote ni mashahidi kutokana na changamoto ya mafuta, ambapo mafuta ya kula, ambapo uhitaji wetu ni karibu tani 600,000, lakini nyinyi mnajua uwezo wetu wa kuzalisha ni haizidi tani 250,000 mpaka sasa. Na ndio maana lengo kubwa sasa tunaona fursa kubwa iliyopo katika zao hili la alizeti, ukiacha mazao mengine kwa maana michikichi, ufuta, karanga, mbegu za pamba na kadhalika. Maana tunaona kuna fursa maalum ya sisi kama Watanzania kuona tunapata sasa kufikia lengo au mahitaji ya nchi kwa kuzalisha sisi wenyewe kupitia alizeti. Lakini pia kama ambavyo mmesema Mheshimiwa Mwenyekiti, kuzalisha ili tuweze kuuza sasa kwenye nchi nyingine za SADC, lakini pia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sasa tunaenda kwenye ile fursa ya kuwa na soko huru la biashara Afrika, African Continental Free Trade Area. Maana yake hiyo nayo ni fursa nyingine ambayo kutakuwa na soko la uhakika, na sisi lazima tushiriki, tusio watazamaji au tusio soko la bidhaa kutoka nchi nyingine. Ndugu washiriki, kama nilivyofahamishwa katika kongamano hili lilihusisha pia mikutano ya B2B ambayo wafanyabiashara mliweza kuongea na kujadiliana, ambayo ndio mnahitimisha hivi leo. Nimefahamishwa kuwa pia mkutano hiyo imefanikiwa kuwaunganisha wazalishaji na wanunuzi katika ngazi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa wakulima na wasindikaji wadogo wakati wanapata soko la uhakika na endelevu. Aidha, nimefahamishwa pia kuwa kupitia maonesho yaliyofanyika sambamba na kongamano hili, wakulima na wasindikaji wa mafuta ya alizeti wamekutanishwa na wadau mbalimbali wakiwemo watoa teknolojia, watoa huduma za fedha na mitaji, watafiti, wazalishaji wa mbegu na wafanyabiashara wakubwa. Na mimi nimezunguka hapa, nimeona hakika ni faraja hata kwangu kuona kwamba sasa huu mnyororo wa thamani katika tasnia ya zao la alizeti una uboreshaji katika kila hatua. Pia nimefahamishwa kuwa wazalishaji wa alizeti wametembelea viwanda vikubwa na vidogo kwa maana ya study tour kama alivyosema naibu katibu mkuu, ambavyo vipo katika mkoa huu wa Singida kwa lengo la kujifunza kwa vitendo hatua za kimaendeleo iliyofikiwa katika sekta hii. Nami nina imani mambo yote haya yaliyofanyika yameleta au yataendelea kuleta matokeo chanya yatakayobadili au kukuza sekta hii ndogo ya alizeti hapa nchini. Ndugu washiriki, nimefahamishwa kuwa pia kulikuwa na mafunzo ya teknolojia katika uzalishaji ambayo yametolewa kwa wakulima 80.
Kutoka mikoa 23 ambao na mimi nimewaona hapa na hata wenzangu kutoka Iringa. Mimi natoka Iringa Mufindi kule nimewaona. Nashukuru sana kwa upendo huo, ambapo maarifa hayo maana yake yataongeza tija katika uzalishaji wa mbegu za alizeti na zenyewe kuwa na uwezo wa kutoa mafuta kwa wingi, lakini pia na matumizi ya mbegu bora ambayo itazalisha mbegu nyingi zaidi, volume, ukubwa, wingi wa mbegu hizo, ambayo inaendana na umuhimu ule ambao Mheshimiwa mwenyekiti hapa amesema kwamba kutokana na ardhi ambayo ipo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake tunaona umuhimu wa kutambua aina ya udongo kwa ajili ya kilimo chenye tija pamoja na matumizi yenye tija ya mbolea ili kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Aidha, mafunzo yametolewa pia kwa wasindikaji 40 kutoka mikoa hiyo yote 23 hapa nchini ambao wamefundishwa namna ya kutumia teknolojia ya kusindika mafuta ili kupata mafuta mengi, toshelevu na yenye ubora ili kukidhi soko la ndani na hatimaye kuuza nje. Na hapa mwenyekiti amesema wazi kwamba changamoto tulionayo si viwanda. Changamoto kubwa katika tasnia ya mafuta ya kula Tanzania kwanza ni upatikanaji wa malighafi. Viwanda vingi tunavyo, lakini vinafanya kazi miezi mitatu minne, baada ya hapo malighafi hakuna, vinafungwa. Lakini pili, changamoto tunayokwenda nayo sasa ni ubora wa bidhaa zetu, kwa maana ya mafuta ya kula yanayotokana katika mbegu za alizeti na mazao mengine. Na ndio maana katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 na pia hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinaunda serikali, tumesema tunataka kuwa na uchumi shindani wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu. Maana yake uchumi shindani lazima tuwe na bidhaa bora ambazo zitashindana katika soko. Tunaposema soko la ushindani, maana yake sisi sio kisiwa. Ndani ya nchi yetu lazima tuwe na bidhaa bora ikiwemo mafuta ya kula, lakini pia tunapoenda kuuza katika jumuiya hizi zetu, Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na sasa eneo huru la biashara la Afrika kama nilivyosema, ambalo tutaenda kuingia kuridhia, maana yake lazima tuwe na bidhaa zenye ubora ambazo zitashindana katika masoko hayo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunatakiwa sasa tuende nayo, kwanza sisi wakulima, lakini pia wasindikaji kuhakikisha tunatoa bidhaa zenye ubora. Nilipowasili nilifahamishwa kuwa kongamano hili linaenda sambamba na maonesho ya wadau wa alizeti, ambapo jumla ya washiriki 14 ambao ni taasisi za umma na sekta binafsi ikiwemo wazalishaji wa mbegu, watafiti kama nilivyosema, huduma za fedha, wazalishaji wa teknolojia, wasindikaji wa mafuta na wengine tumeweza kushiriki hapa. Sambamba na hilo, maonesho haya yana faida zifuatazo kwa washiriki na watembeleaji. Kwanza, tumepata fursa kwa wadau kujifunza na kujionea mbinu na teknolojia mbalimbali za uzalishaji bidhaa za alizeti na utoaji wa huduma zinazokidhi mahitaji ya walaji, lakini viwango vya masoko ya ndani na nje. Pili, kutoa fursa ya kujenga mtandao wa kibiashara ambayo ndio networking inayosema B2B, na kupata wabia wa kushirikiana nao kwenye biashara na uwekezaji ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Lakini tatu, wenye viwanda na makampuni wameweza kuuza bidhaa zao mbalimbali na wamepata fursa ya kupata soko pamoja na kupokea maoni kutoka kwa wateja kuhusu ubora na bei ya bidhaa zao ili waweze kuboresha zaidi kadri muda unavyoenda. Lakini pia wazalishaji wa mazao na bidhaa tumepata fursa ya kukutana na taasisi zilizotoa suluhu ya changamoto kwenye sekta ikiwemo teknolojia, mbegu bora. Tumeona taasisi mbalimbali pale ikiwemo wenzetu wa ASA na wengine, ili angalau tuweze kupata unafuu. Lakini pia tumeona watoa huduma za fedha kwa wakati mmoja ili kupata utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazokabili katika kuanzisha na kuendesha biashara zetu. Lakini na mimi pia nimesikia hapa kutoka kwa viongozi hapa kwamba tunatakiwa sasa tutumie angalau benki yetu ya kilimo kuhakikisha Nayo inashiriki, na nilitegemea hapa kwa umuhimu huu wa kongamano hili la alizeti TADB nao wangekuwepo. Nitoe wito kwa kweli wenzetu wa TADB wawe wa kwanza, manake benki ile imeanzishwa kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Sasa kama katika makongamano na shughuli kama hizi ambazo wao ndio wameanzishwa kwa ajili ya hiyo hawapo, hakika hii haileti afya hata kidogo. Kwa ni wito wangu kuhakikisha wanashiriki katika sekta hii ya kilimo kwenye maeneo yote. Kwa hiyo nihakikisha sasa, naamini wataanza kushiriki ipasavyo katika kuhakikisha uchumi wa viwanda, lakini viwanda ambavyo vinachakata mazao ya kilimo na wao kama financer waweze kuchangia. Ndugu zangu washiriki, mabibi na bwana, lakini pia niwafahamishe kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, mbali na utekelezaji wa mradi huu katika sekta ndogo ya alizeti, tayari imeamua kutoa kipaumbele kwa kuweka jitihada za kuinua sekta ya mafuta ya kula nchini, hususan sekta ndogo ya alizeti. Mtakumbuka tarehe 13 Juni mwaka 2021 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alipotembelea mkoa wa Singida na kuongoza mkutano mkubwa wa wadau wa zao hili, aliwaasa wakulima kuchangamkia fursa zilizopo katika kilimo cha alizeti kwa kuwa kuna uhitaji mkubwa wa mafuta ya alizeti katika soko la ndani na nje ya nchi. Naamini kila mmoja wenu amechukua kwa umuhimu wake jambo hili kubwa ili kushiriki kwa uwezo wake wote ili kuunga mkono serikali katika kuhakikisha uwepo wa ongezeko la uzalishaji wa mafuta ya kula ili kukidhi pengo la uhitaji wa mafuta kama nilivyosema ya kula ambayo yanaagizwa kutoka nje na hatimaye kuinua uchumi wetu. Ndugu washiriki, mabibi na bwana, kauli mbiu ya kongamano hili imeambiwa ni alizeti kwa afya na ukuaji wa uchumi. Kauli mbiu hii inalenga kutambua umuhimu wa mafuta ya alizeti katika kulinda afya za watumiaji kutokana na ubora wake pamoja na umuhimu wa zao la alizeti katika kuchangia maendeleo ya uchumi wetu. Ndugu zangu, kama nilivyosema na nimesikia kutoka hapa, kwanza tunataka sasa tuone tunafungamanisha wazalishaji kwa maana ya wasindikaji wa mafuta ya kula katika zao hili la alizeti na wakulima. Nitoe wito tuanze sasa mipango yetu ya kuwa na contract farming, kuwa na mikataba kati ya wasindikaji na wakulima ili kusaidia teknolojia ya uzalishaji kuanzia kwenye wakulima na hatimaye kwenye kusindika mafuta haya. Lakini pia ni muhimu sana kwa wenzetu wale watafiti wa mbegu hasa nimeona TARI na TOSCI na wengine, tuhakikisha sasa tunaenda kuzalisha mbegu zenye ubora na tija, kwa maana ya zinazoweza kutoa mazao kwa wingi, kwa maana ile volume, lakini pia ambazo zitatoa mafuta mengi, ubora, ili mtu akiwa na eneo dogo alime kwa tija. Na hivyo basi, ninapoenda kumalizia hotuba yangu, naomba kwa mara nyingine tena kuwapongeza na kuwashukuru sana wadau wote kwa kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza sekta hii. Mfahamu kuwa huu ni mwanzo tu, kwani serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini na Wizara ya Kilimo imekuja na mikakati ya kuendeleza na kuwekeza katika taasisi zinazohusika na utafiti na uzalishaji wa mbegu bora ili kuongeza tija. Serikali imeongeza bajeti ya taasisi za utafiti wa kilimo Tanzania kwa maana ya TARI kutoka bilioni 7.35 katika mwaka wa fedha 2020/21 hadi kufikia bilioni 11.63 katika bajeti ya mwaka 2021/22. Vile vile bajeti ya wakala wa mbegu za kilimo ASA imeongezeka kutoka bilioni 5.42 Mwaka 2020/21 hadi kufikia shilingi bilioni 10.58 katika mwaka wa fedha 21/22 kwa lengo la kuongeza upatikanaji wa mbegu bora zikiwemo mbegu zenye mafuta, mazao ya mafuta ya kula ikiwemo alizeti. Na ndio maana nimesema tunategemea sasa wenzetu hawa waweze kutuzalishia mbegu ambazo zitakuwa na tija, na sisi kama wadau sasa tuanze kuchangamkia fursa hiyo kama nilivyosema, kwa kuungana sasa wazalishaji kwa maana processors wenye viwanda na wakulima, ili tutumie fursa hii kuhakikisha tunazalisha kwa tija. Ndugu washiriki, nitoe wito kwa washiriki wote kutumia maarifa yaliyotokana na mafunzo mliyopata katika kongamano hili na mtekeleze kwa vitendo makubaliano yenu yanayotokana na mikutano ya kibiashara kwa maana ya B2B pamoja na mikataba mingine ya kibiashara iliyotokana na kongamano hili. Lakini kabla ya kumaliza, ndugu zangu, ili tuweze kufanikisha yote haya, tunategemea kuwa tutafanya vizuri tukiwa na afya njema kama ambavyo rais wetu ametuasa. Lakini na nyinyi mnajua hali ya afya duniani, hasa janga hili la Uviko 19 bado lipo. Kwa hiyo ili tuweze kufanya shughuli zetu zote lazima tujikinge, tuchukue tahadhari. Lakini nafurahi na mimi hapa wengi tunachukua tahadhari, ikiwemo nimeona kuna maji tiririka pale kwa ajili ya kunawa, lakini wengi tuna sanitizer, lakini na barakoa. Lakini sasa habari njema, rais wetu ameweza kushawishi, tumepata chanjo, wale ambao tunaweza kwenda kuchanja kwa sababu ni hiari, lakini ni hiari ambayo ina umuhimu wake. Naomba wote tuchukue nafasi hiyo kujikinga, lakini ikiwezekana pia kuchanja. Ili tuweze kukamilisha yote haya lazima tuwe na afya njema. Na ndio maana unakuta sasa kama ambavyo tumesema hapa, soko la bidhaa nyingi sasa hivi lipo kwa sababu maeneo mengi mnajua walikuwa wamejifungia kwa sababu hawafanyi kazi. Na sisi Tanzania, Mwenyezi Mungu ametubariki, tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kujilinda ili tuendelee kufanya kazi, tuzalishe bidhaa nyingi, tuweze kuuza katika nchi zingine ambako kuna shida kutokana na janga hili la Uviko. Ndugu washiriki, mwisho kabisa, kazi yangu niliyokuwa nimealikwa hapa ilikuwa ni kuja kufunga kongamano hii. Kwa mantiki hii natamka rasmi kwamba kongamano la wadau wa alizeti sasa limefungwa rasmi leo tarehe 15 Agosti 2021 hapa mjini Singida. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.